Bana mko on?
Tuko on, tuko on.
Jin?
Tuko on, tuko on.
Jin uko on?
Yeah, I'm on.
Usikuwe horny sahi, si ndio?
Yeah.
Ndio tunaanza episode, hata kama umekaa kando yangu, si ndio?
Mhm.
Most handsome boy ama ni man in Africa, si ndio?
Hey.
Sasa tukianza manzee, acha niulize swali, si ndio?
Eh.
Heri uibiwe dem ama uibiwe msupa?
Wewe unalinganisha nini tenje na nini na vitu za dunia?
Na uwaya mtu.
Unajua mzee, ule anasema nyinyi ni vitu za dunia.
Hey, bwana.
So unaweza prefer uibiwe msupa than tenje?
Tenje yangu mzee.
Acha ufala.
Wewe unajua tenje yangu ni kusema nini?
Ize mkopa.
Ah ah.
Amesave hiyo time yote.
Matunda, mzee, matunda, niko na matunda alafu mnaniambia ati sasa ni wewe msupa wangu ama matunda.
Uko na macho utatu. So siku zote heri msupa ibiwe.
Ukisema hivyo inakaa vibaya.
Si azini swali tu.
Ah ah.
Heri uibiwe dem ama heri uibiwe simu?
Hapo.
Bana we
Mi ningeenda
Ni question
Chadema aende.
tu na dem.
rahisi, usikuwe mslow. Wesi nani?
Lakini dem akiibiwa si dem ni nini? Aende tu. Kana anaweza kukubali
Dem aende.
Hata mimi.
kuibiwa aende.
We heri uibiwe boy ama heri uibiwe simu?
Eri boy.
Kwani ni kina nani manze?
Si nitatafuta mwingine nimpate.
Wewe unalinganisha simu mzee na dem.
Azin, unajua love, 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 huwezi compare love na tenje.
Eh.
Love ni love bana. Nyi kwani hamtaki kufeel ile butterfly in your stomach? Kuspoon tu manze usiku mzima nini nini.
Eh.
Na kwanza venye weather sasa ni mbaya.
Eh.
Watu wakibebwa na maji umewekwa tu katikati ya mapaja. Ni ufala bwana.
Mbebwe na maji nyinyi wote wawili.
Katikati ya thighs.
Katikati ya thighs.
Therapy mzee.
Huyu siwezi muingiza hapo.
Mhm.
Wewe si unajua kwa feeling ya kulalia jegi.
Ndio hiyo sasa.
Ay, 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 ay.
Alafu unataka kuweka na tenje yako iye mkopo, acha ufala.
Huwezi jua nimesave kiasi gani like nifike hiyo simu.
Kwa tenje.
Mhm.
But si simu unaweza pata ingine.
Lakini ita take a while.
But love of your life. Unajua huyu ni mpenzi. Kwanza mna believe in love?
We kuna kitu kaa love of your life.
Cheki jina nacheka. Nyi kwani am believe in love?
As in wewe ukaambiwa tu sasa huyu ameumbiwa wewe.
Wa.
Si ndio?
Ndio
Lakini amedinywa as in
Mbavu yangu.
mbavu ya
already asha si majo hata kuja kama kuna
Si.
hadi mbavu yake.
dent.
Zi, mavajo exist.
Basi sawa na exist but huyu love of your life amekuja na dent already.
Mhm.
As in, kama angekuwa love of
Si sasa
Amekuja na kitu kaa hook.
my life
hakuna mtu alisema ati love of your life atakuja bila dent. Hadi kwa Bible.
hakuna akuja akiwa vajo wewe acha kusema ati sijui nini.
Walai. Speaking of vajo, kwanza Jin niliacha kusema ati hujai guzwa.
Eh. Ilikuwa lazima useme on camera.
As in lazima tu ningeleta. Ili kwa heshima yako yani.
Lakini wewe unapenda nini?
Oyo.
Unajua mimi namtii. Mimi natii Jin juu.
Eh.
Kama sahi
Au nitie already juu ushaniweka.
Ashakuweka wapi sasa?
sijakuwe, kwani umewekwa nani vajo?
Si in that way.
Oh, sikuwekwa hapo eh.
Mhm.
Kuwekwa aje?
Mhm. Like umeni
Unajua hivyo ni panua mguu.
si.
Inua. Explain vizuri, usifanye tu hivi unatuchanganya.
Like umenifichua basi kitu kama hiyo.
Nilikufichua. Ulikuwa umejificha wapi?
Ah.
Jin, hata kitu nasema ni mimi na respect mdem mwenye unacheki ndo sahi usikie one in every town ndo vajo.
Mhm.
Ah.
As in kama Nairobi mzima
Sasa walienda wakaangalia watu wenye wamedinywa.
Ndio hiyo sasa.
mjini kama mtu mmoja na hii age. Wewe unajua sahi mtu wa class 7
As in one in every town, as in wali hiyo statistics ni ya upuzi.
hujasoma hizo stats ziko mzee, uliza AI.
As in mlijuaje? Hakuna AI inajua nini?
Hey chat. Aya, kama Eldoret vajo ni mjamo.
Mhm.
Nani?
Ndio Jin sasa.
Eh.
Unacheka nini? Unajua beshte zako mwenye ni vajo?
Ah ah.
Hakuna, si ndio?
Siju wako. But see within Eldoret.
Ushaona vajo kaya? Si within Eldoret. Sasa mmoja tena kitu kama Kapsabet, Nakuru, one in every town.
Mhm. Nakuru wako.
Na hii age unajua mimi naangalia age, siangalia ati virgin na nini.
Wala.
Unacheki ndo uko mbigi kama ni vajo, hiyo kitu ni big deal by the way.
Mhm.
Mimi sijui hata umefanyaje mpaka ukafika hapa, but much respect. Mimi ningerudishiwa time hivi huko nyuma, sasa ningekuwa vajo hadi sasa.
Eh.
Ukirudi nyuma una
Ningekuwa hivi after marriage nachomoa neka njuanga hapo nini narudi mpya mzee. Hii jaiguzwa hii. Tunaiunwrap.
eh.
Hey, come with me.
Ya unaweza njoti ulale 2 days.
Ndio hiyo sasa.
Lakini on a serious note, Rayo, unajua tuna underrate huu msupa. Aya, wewe saisi ushashika ID and all that, ndio?
Mhm.
Uko na boys, ndio? Aya, wewe ni vajoaje na uko na boys?
Mhm.
Na I'm curious yani. Kuna super pia ni mavajo wanataka kulearn.
Walai pia.
Wewe si ndo umesema nikaa wako sasa na advice na
On how to au wenye mmoja mmoja ni mafans wetu. Cheka tu.
Ehe.
As in uko na boys, ndio?
Mhm.
Amekaa naye how long? Eka tu timeline, usieke ati 21 days ama 365.
Basi mbona unataka kujua?
Okay, almost a year. A year.
Almost a year, ndio?
Mhm.
So boys for a year tu za kuwa kimpea ama kitu yoyote.
Mm. Yeah, kitu kaa hiyo.
Kitu kaa hiyo. Rayo, unaweza? Hiyo unaweza kufa.
The fact that unaniuliza hata hiyo swali sasa ni upuzi.
Wala. As in unaweza tulia na msupa yani for long na hakuna kitu mnadu yani.
Uongo.
Hiyo itasumbua.
Itasumbua. As in tunafanya nini? So hii kudate ni kufanyaje?
One full year, si ndio?
Full year.
Si ni kitu kaa
As in mko na dem tu
mkiwa na yeye hapo hapo ama mnaishi different.
hivyo venye nyinyi mna date yani.
Unajua sasa hapa tusemaje? Ni kitu kaa long distance hivyo sasa.
Or long distance.
Yeah.
Basi sasa mkipatana,
Mkupatana mostly.
mna hang out tu.
Yeah, kitu kaa hiyo. Mhm. Yeah. We just
So ati mimi niko na msupa sahi pasi. Huyu msupa ni vajo. Alafu tukihang out hakuna kitu tunadu. Hata kujaribu hiyo like nini, so bado as in.
Ukifikiria shit ni crazy bana, mi siwezi itikia. Either way, as in kama unipei wacha tusidate. Wacha tu tukae tu.
But kwa vajo so unafaa understand as in
By the way, by the way, by the way.
hajai peana. So unaweza kaa tu hapo useme maybe one day atanijenga.
Walai. So ni hiyo ni kwa week bana. Hiyo ni kwa hiyo kitu as in maybe one day. Hiyo itasumbua hiyo. Wacha sasa hata ni watu hapo kwa vajo sasa.
Mhm.
Kuna nini fulani niliona ma prisoners wa mama wanazua mbaya sana. Wanasema bana, jela kutu imekuwa imezidi.
Wazua nini?
Wanaomba gava bana ishike tu wanaume
Serikali saidia.
Wanaume.
wawalete
Mhm.
Leteni tu maninja tu wanaweza tufanyia kitu.
siku fulani tu wakuja tu wafanye tu kitu tu.
Mm. Eh.
Mimi nilichekia initiative iko on bana.
Iko on. Sasa imagine maninja wanaokota huko mtaani.
Ndio hiyo sasa.
Wewe manze form imetokea nje.
Fomu imetokea, leta kodi yako bana. Tunaenda wapi?
Leta mbogi yako. Hapana usiite kina fulani, hawa ni weak. Wewe bana tafuta.
Au ni week bana. Juu sasa ukienda bedhe madhe ametulia jela miaka kama mbao, alafu umekuja mpiga 1 minute.
Eh.
Ah, fuck manze. Sasa wewe unafuata ulale ndani sasa, cha ufala.
Ndio hiyo sasa.
Watu huyo madhe aende.
Lakini kulala ndani, sijui kama unashika.
Ah, kali bwana chemedua hapo.
Juu umekuja kulala ndani ndani.
Azizo umelala ndani.
Ingeko
Literally kulala ndani.
bana jo literally. Na umetumia kizungu siku hizi ndugu yangu.
Mimi ni mgori.
But unge itikia mbio mbaya, si ndio?
Kwanza huyu ndo angekuwa anaambiwa leta squad.
Unacheki ni kama
Let us code.
unacheki pasi ukitoka kwenda kucheza ball. Unaenda unaokota ule left mgori, ule gola mgori.
Unapanga kikosi?
As in unapanga kikosi yako mbaya yenye mkienda itona uko kwa winning team.
Mbaya. Mnakuwa top 5 hapo.
Sasa ngori yangu ni wewe unapanga kikosi, wewe unajuaje best yangu yako na game? Ati akienda sasa hii kudishiwa.
Si ndio maana unafaa kutafuta
Good question. Lakini sasa upiga story.
ndio hiyo sasa.
Nyi mnakaa hivi tu maboys tu mnaanza, buda mimi nilidishiwa dem 3 hours.
Unaanza kusengenyana.
Aye bana, tukue focused, acheni ufala.
Sasa upiga story kayo.
Story ni mingi, acha mchezo.
Usikii tunaweza.
Watu wako, tukate hata kadi basi tupige kura. Wewe umekaa tu hivi tu manze, udem nilimdishi dakika 2 mzee, acheni ufala.
Wasa wasemangi sasa ile negative. Wasa wanasemanga positive tu.
Wanasema partner wa praise
So kumaanisha kwa hii mbogi yenu kuna mtu apigi story. Sasa yake kila time ni negative.
yake kila time.
Hadi nyi wa super nyi upige hiyo story.
So tumejua sasa, tumejua.
Ni unaleta story ya ngemi.
Tukiwa kwa mbogi leo tutapiga hiyo story. Ukinyamaza.
Unajua wewe ndo yako ndo worse.
Ukinyamaza wewe.
Ye tukienda kwa mama majela au wenye na wako na kutu hatukubebi.
Huwezi pelekwa Kamiti na Kamiti, enda Kanjwang cha ufala. Jane, hebu nikuulize aje, hadi nyinyi madem kikanga hivi nyongelea sasa unacheki venye anasema boys wanaweza kaongelea. Nilidishia msupa hivi na hivi na hivi na hivi. Pia nyi upige story.
Obvious kuna wenye hawezi sema mambo yao ilikuwaje.
Walai. So dem, but mkikuwa kaa crew kuna wenye upige hiyo story pia.
Kwa crew yenye mimi nishaikuwa hiyo vitu no.
Wacha mchezo.
Hata sijasikia like hivyo.
Hakuna msa anaongelea nginyo.
Hakuna mwenye anaongelea like often hivyo. Like kukuwa tu open.
Ah.
But si nyinyi wa machua ama mnateseka? Vitu ni mbili.
Combination maybe.
Na collab.
Yote mixture.
La collabo.
Dem hawezi kuja tu aseme, "Wow, ule boys wangu bana alifanya hivi na hivi," si ndio?
Hawezi, hata hawezi sema aliitiwa hiyo.
Ah, nilisikia kitu pasi.
Walai.
Madem sasa wawezi sema kama boy ana perform ati wanafeel ataibiwa.
So boys amekelea kazi wanamficha kaa nini.
Wanamficha azin. Hata hutaki kunini kuongelea kwa madem.
Walai. Basi tuko na dem hapa anaweza sema, nyinyi boys but wewe ni vajo wake Mungu.
Invalid, invalid.
Lakini jini unanibamba. Mimi nikimaliza celibacy ni mimi na wewe mpaka marriage, au sio?
Example ni mbaya. No.
Ati no.
We, nani ana watch? Nani ana watch? Nani ana watch?
Cheki wana nikataa.
Pasi nani ana watch? Nani ana watch?
Nani?
Nani?
Nani ana watch?
Nani ana watch?
Maraya. Maraya wa mic check manze, huyu ni msupa mine. But si anajua tuko celibacy sahi.
Eh.
Sahi hakuna kuguzana.
Ndio hiyo sasa.
Anaku.
Si ndio? But unajua uko na advantage jini. Unajua usiponja kitu utajua nini yake iko aje.
Benye na test.
So we utacheki ni kama una miss out on anything.
Una feel una miss out on anything?
No. Niko sawa.
Lazima unasikia hivyo. Hakunanga vile beshte, lakini umesema mwongele inginyo.
Ndio hiyo sasa.
Nishaika na circle fulani hivi. Oh, nilikuwa na biz. So niko kwa biz, nilikuwa na, si unacheki mimi ni mhandsome. Unakataa nini? Jin. Boys wako wananishinda. Boys wako wananishinda.
Yeah.
Atia.
Ah! Lakini utaua tu hii self esteem yako hii ndogo. Utaua mse.
You cannot shame the shameless. Mtu ana aibu unampeaje aibu maumbo wa nyinyi. Huwezi nishika, but najua boys wako wanatamani kuwa kama mimi. Ni ile tu utakataa, but nilikuwa na option, nilikuwa na biz, si ndio?
Ah!
So nilikuwa na attracting wa super. Wanakam kuniona. Oye, ndugu yangu, ona hatuwezi endelea pod na hii ufala. Unasikianga fake friends? Ndio hao sasa.
Piga
Aona dhani, aona kaje ndugu yangu ukicheka?
piga story.
Wewe ukicheka una kaje?
Wewe piga story. Mimi siko kwa story yako.
Unajua ukicheka na wewe unakaa mambo nyinyi. Lakini mwanaume unakoje handsome pia, acha ni recover, si ndio? Jane, hatuwezi cheka hivyo sawa.
Ah.
Jane, tutakufukuza hii pod. Unacheka aje?
Unataka kuwa self esteem bure.
Ya nani?
Si yako.
Si nishakuchapia you can't shame the shameless, ndio?
Azin, mi we usifai hata kuuliza.
Yeah.
The fact that unauliza ina nini?
Anapiga story sasa namchapia. Unajua nilianza fiti kabisa.
Sawa, endelea, endelea.
Aya.
Nilikuwa na busy, so super walikuwa na attract. Nikawachapia, si unacheki venye mimi ni mhandsome walikuwa na kam. Na hiyo ndio imeleta shida yote mambo ya nyinyi. Tusicheke tena, tushapita hapo, si ndio? So walikuwa na kam hivi, wanakuja kuona huu handsome boy ni nani hivi. So akikam, bana wanaongelea venye wase wao walikuwa na wadishi nini. Nilikuwa na cheki fuck, as in kama msupa na msupa wangu alikuwa beshte yao. So unajiambia wa.
Unasikia venye mtu wake huko ni mbaya.
Na si story fiti fiti wanaleta kila time tu ni story negative manze.
Inampea pressure.
Sasa si unajua leo naongelea labda Rayo, kesho itakuwa ni mimi. Juu msupa wangu ako kwa hiyo circle. Ye juu mimi niko sasa anacheka tu ongee.
Walai, hiyo ni mbaya.
So next time unapata as in, hakuna story fiti ya super analeta.
Juu anakufilia.
Ilikuwa tu bana ule boy sijui amefanya nini na nini. Kulikuwa na sasa hapo ndo kuna boys alikuwa anasema alikuwa anapiga dem foreplay anamnyonya vidole za mguu. Kuwe ati?
Oh, kuna nguvu ya kutoka kwa miguu.
Na ule boys hata si Mkenya ni Mkongo. Ilikuwa ati sasa nini inaitwangaje? Hiyo kupumulia dem kwa mgongo inaitwangaje hiyo shit?
Oh.
Nilikuwa natafuta place penye itamtrigger.
Si ndio? Sasa yeye alijaribu mguu na hizo ndo story ya supa anapiga. So unacheki.
Oh, okay.
Ingekuwa wewe ungekuwa vajo kwa hiyo circle. Aunge make it.
Unachekeje pasi? Niliambiwa ati ukitaka kujua true identity ya manzi yako, unacheki huyo best friend wake huyo.
Beshte yake.
Unamkuta reverse. Mwambie bana manzi yangu alisema bana wewe ni malaya.
Ah, sema walai. Ay, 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 ay.
Sasa unamtrigger. Atamwaga sasa ukweli about manzi yako mbaya.
Fuck manze.
Atasema sasa oh manzi yako mwenye uko naye jana. Hapo sikiza tu sasa.
Hey.
Alafu every time aki explain, wewe unamwambia uongo, manzi yangu hawezi kuwa hivyo. Unamtrigger sasa akupatie bana.
Aongee sasa. But unajua demo wanakuanga wametu protect sana.
Walai.
Demo akiamua kufungua roba na simse unaweza jinyuria usiku.
Walai kweli.
Wametulia tu na story yako.
Wametulia tu. Juu ya ameenda Vasha labda amekutana na mse sijui anakaaje sijui nini, as in akikuja ambiwe hizo vitu zote zitakuhit.
Which ninanipeleka kwa ile question ya unaweza taka kujua past ya dem wako.
Past yake uongo. Past yake kwa nini?
Itakuua.
Mbona unafanya nini huko nyuma?
Past ya ma walai. I think hiyo ndio inakilingi relationship mingi walai.
Wala, si ndio?
But nakaa ni mtu mlilelewa within. Hivyo. So obviously najua.
Huo ni boys wako sasa. But uzuri yako una past. Huwezi tu tense, yani huwezi fanya tu tense, ndio? Ka past tense, ndio? Bana mngekuwa hapa ni manduru tu na shango. Ni usanii ndugu yangu.
Nimeona chenye umefanya hapo.
Lakini bana achana na past ya msupo, unafanya nini past yake? Si tumepatana na wewe saijini. So tena mbona nianze, ulikuwa unafanyanga nini before tupatane?
But kuna venye kuna vitu vingine unaweza uliza.
But kama gani?
Sitika gani like wewe si umesema huwezi uliza that past life, but unaweza uliza a minute ago kitu kama hiyo. Kenye alifanya na si ndo ni past,
A minute ni past kweli?
Kwa nini?
kwani si ni time imeshapita ama?
So sasa hivi venye tulianza hii pod, sasa naweza uliza ulifanya nini before? Mimi naongelea past ya kitambo. Ni kama hiyo fala, unapataje mdema alafu unamuuliza, body count yako ni ngapi? Na ime as in, hiyo shit ni relevant kweli mzee?
Lakini si nataka nijue ndo nione na deal na nini.
Hakuna. Si unacheki na nini bana? Acha ufala. Ona kama msa amekubamba, acha mambo mingi. Songa nalo.
Usikuwe na manini?
Si as in bora amekubamba ndo amue iko kitu serious kumaanisha nika ushaanza kuona future and everything. Sasa wewe ukianza kuuliza body count akuchapie so mbili. Cheka tu.
So mbili unafanya nini hapo mzee? Unajua so mbili ni njwanga so mbili.
Na bado kuna ma remix ndani yake.
Aya, wacha ipatia njwanga, wacha tuweke sasa kitu ina represent njwanga. Dildo sasa 200 mzee. Wacha ipigwe tu picha hivi watch hiyo dildo ni ngapi.
Adide.
Ndo kuingia tu kwa kichwa.
Hiyo itasumbua.
Hata wapunguze tu iko chwani.
Azinaita tosha kwa
Utaangalia hii shit hivi useme kwanza saizi imepangwa sasa different. Kuna kale kadogo bigi yenye iko na utachizi mzee.
Kila size iko na timings yake.
Haki ya Mungu. Sasa usiulize tu.
Ukiwatch sasa chwani hivi, hey.
Sasa ukijua hata body count ya dem alafu inakusaidia aje?
Mademo wako na body count akia Mungu.
Aya, na kijaribu kuulizia yako.
Sidhani kuna best way ya kujibu swali ya body count.
Ya boy.
Kwanza boy kwanza, wewe unaweza kubali boy vajo pia?
Hapo yeah, naweza.
Iko sasa 0-0.
0-0.
Huwezi taka mse ako na experience hivi.
Wewe uko na experience ya nini?
Si angenyo.
As in bana huyu vajo bana aende na vajo bana. Hiyo ni fair trade.
Alafu
Wewe mwenye kama unapenda nginyo, wewe pia mwenye anapenda pia nginyo. As in to fix to country.
hatuwezi fix hivyo.
Sasa wanataka
Mimi nataka huyu vajo kutana na dem anapiga 180. As in, aura for aura.
atavunja huyo kijana.
Wewe hujui hata unafaa ingize wapi asha amepiga kwanza 180.
Acha kunini?
Bana.
Acha kuua.
Juu sasa mavajo yule atapatana, labda boys amesema acha leo nipige msupa head. Amemuuma mpaka clit sasa. Unacheki hiyo ni ngori.
Mavajo kwangine hiyo nini pressure.
Wewe unaongea kama vajo nini?
Si ndio?
Hakuna.
Kwani mimi si
Wewe utatuambia.
Kwani sikai?
Gati kwani sikai.
Kai vajo.
But hiyo shit ni ngori. Wacha by the way umesema tu.
Yeah. To fix country.
Himalayas, Himalayas.
Himalayas, Himalayas. Kama wewe ni nini, kama wewe ni cheater pewa tena mwenye ana cheat, as in. Twende sana.
Chinja huwa, si ndio? Kwanza cheetah for cheetah, si ndio?
Loyal for loyals. Cheater for cheater.
Hii mchezo ya kulilisha mademu huku nje baadhi inafaisha.
Ishe bana.
Dem ni mfiti tu alafu unamcheza kila time. Hiyo ndio kufix the nation sasa. Wacha iko baadhi wewe ukienda kucheat pia msupa pia ni headband.
Ni headbutt pia.
Tuende nalo.
Twende nalo.
Tena nenda kwa beshte yako tena. Na ana record. Unajua kuna supa ana record hivi ngwati alafu anakuwekea.
Sasa anakuwekea kukufanyia nini si
Wako lakini
Si anakwambia ulinicheat pia mimi nimecheat.
kukupea
Alafu analia sasa anasema umsamee. Ati si wasupa unajua nyie mreasoningi sana by the way.
Mbona sasa?
Kwanza mambo ya roho.
Lakini huyo anguati bana, huyo ni headbutt aki ya Mungu.
Red flag kubwa.
Wasupa ni wachizi.
Huyo hata asirudi, aende tu.
We sahi
Tumsupport aende na asirudi.
kwa boy sahi red flag unaangalia ni gani?
Kitu inakaa warning kwangu.
Ukiona tu kwa boy hata huwezi fikiria mara mbili, utajua tu huyu hapana.
Kubrag.
Kubrag. Hebu example ya kubrag hivi.
Mimi ni sawa Maniu bana.
Hiyo si kubrag.
Maniu bana.
GGMU bana, hiyo si bragging. Unataka kunikataa juu ya timu yangu?
Eri gani ndugu yangu? Eri gani? Msupa ama timu yako?
Timu yangu.
Walai.
Ai, mimi nilizaliwa bana nikisupport hiyo team.
Sasa unaona venye amejibu hivyo ni kama ile part aliuliza simu ama dem.
Manchester.
Sasa unajua huwezi compare.
Wewe bado wewe kutujibu kwanza wewe.
Hakujibu.
Huwezi compare. Mimi niliwachapia heri simu iende kushinda msupa.
Alafu sasa hii
But ukileta sasa Man U sasa inakuwa una change narrative. Kwani msupa ni important kushinda football club? Wewe unajua nimelia mara ngapi juu ya hii team?
Sawa.
Tangu nilikuwa mdogo tu.
umelia nini?
Si machozi.
Ngagura.
Ai.
Slie bana.
Sasa unasema bragging example hivi.
Kuna zile vitu usual tu kenye mtu anaweza brag nayo.
Gani extreme kenye upendi?
Kama mambo ya kama nini? Tuseme hiyo part ya team sasa. Venye huyo alisema.
Msaki brag hivi kuhusu timu mtaki?
Si ati
Sasa wacha niwapatie example nyingine.
ni kama iko categorized ya hiyo kenye mi na imply.
Ni kama unacheki? Basi kama sasa bana si tuko na doko yetu ski as in hiyo bragging.
Hapana. Hiyo bragging. Hiyo inakaa ufala.
Mi hata naweza walipia nini?
Oh, yeah.
As in mi ndo
Hiyo nayo ni ufala. Kwanza kubrag ni kama bag msupa na do.
na do.
Do ya mtaani hata.
Walai.
Acha ufala. Ami sasa bragging niko na ngori nayo ni. Sasa nikisema mimi ni mhandsome mimi ni kubrag. Ama ni na state facts.
Wewe si utulie tu uambiwe hivyo, uache kubrag na
Nimengoja.
Na mbona unauliza hii swali sana?
Ngoja.
bana.
Tumecheka hapa karibu to dedi.
Ati nimengoja hii miaka yangu yote.
Ajiamini.
Unataka tuende hivyo Jane?
Anasema
Ndugu yangu.
Unataka tuende hivyo?
Saizi sijacheka.
hapa.
Jane, unacheki mimi nimengoja miaka yangu yote kuambiwa mimi ni mhandsome.
Pole pole basi.
Na ngoja naona ni kama inachelewa.
Sasa utulie itafika.
Na haiwezi fika. Penye naenda ni kubaya pia. Sasa nishaingia prime.
Change route. I change njia basi kama unaona njia unaenda ni mbaya.
Njia aje. Mimi nakwambia bana, jela kumewaka sahii. Nyinyi sijui mbona iwa hit. Wamama wamezua.
Ni mbaya.
Watu bana wanaenda strike. Wanataka kudhombodhwa.
Unajua maybe anaweza kuwa one of the members sasa ana advertise mambo yao huko ndani.
Walai. Wewe mliambia na advertise.
Kuna list,
Wanataka wanaume. Kuna list.
Walitoa huyo
Kuna list tunaunda ya kwa watu wakwenda kuteka mama wenye wako jela. Na hiyo nataka connection. Ongea na mimi future.
Unaona mimi
Wanataka lori ngapi ya wanaume strong?
Kwanza watoke kwanza kaunti gani?
Western.
Watoke Western,
Western.
Western.
Westo. Lori kama mbili mzee.
Lori mbili. Ya wanaume wamekula wakanini.
Wale wa shamba.
Unasikiange ule amekula kashiba.
Amekula kashiba.
Kashiba.
Ana misuli tinginya.
Eh. Yeye alikuwa anapita Kiswahili.
Unajua hiyo? Nilikuwa ngaoni.
Bana, Ken Walibora.
Nilikuwa ngaoni. Walibora alitu nini?
Wala. Sasa bana wale wa jamaa waingie tu jela tu by saa ngapi hivi?
6:30 jioni.
6:30 jioni.
6:30. On the dot.
Jioni.
Unapiga mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi.
Hakuna kulala.
Mpaka asubuhi.
Hiyo ndo sasa, hiyo ndo definition smart ya kulala ndani.
Hakuna. So unachekiaje pasi? Unapewa wako wa saba.
Ati wa saba.
Kila mtu na tag yake ya time.
Umeandikiwa.
At this time unafaa kuingia.
Si unajua of course hao wanaume
Ni kama schedule sasa.
Ndio hiyo sasa timetable.
wenye wanakuja huko si wengi, ni wachache.
Ni kweli, ni kweli.
Women wenye wako huko ni wengi.
Ai, ni wengi mbaya.
So wewe kama mwanaume mmoja unapatiwa wako wa saba.
One time.
Unaandikiwa sasa room yako.
Alafu wanakuja wa saba ama wanakuja
Kuja
Emmanuel Wanjala,
mmoja. Kuja.
ingia.
room number 1, wako wa saba.
Sasa ukisoma hivyo wajua unaenda kukutana na nani?
Ndio hiyo.
Ujui.
Wewe Simba umetulia.
Umetulia unangoja type ingine ingie.
Umekula tu mizizi tu hapo mkomero, unafanya doping tu ka warm tu manjugu njugu.
Na ukipatiwa mwenye yuko on. Umepatiwa tu bana wa masura ngumu ngumu tu. Mwenye alikuja hapo unacheki mwenye chenye ilimleta hapo kwanza alikata mwanaume njanga.
Aangalie.
Ni headband.
Ama alikata na njuango kila dakika moja ni mbaya. Asiasha ako ndani anakata tena, kwani atapelekwa wapi?
Anakatia sasa uko ndani. Ni mbaya.
Hiyo shit ni crazy mbaya.
Wewe wala
Na sasa reverse.
River.
Jela wanaume sasa walete sasa madem.
Ai, si watauliwa.
Watauliwa.
Watauliwa aje? Si mmoja mmoja.
Unajua sasa nyinyi mumeletwa hao wanaume sasa wako patient.
Wako patient.
Wako patient.
Madem?
Madem sasa unajua sasa ni pia wameletwa lakini sasa hao ndio wanatumika sana unaona.
Hakuna.
So like madem lori mbili wamekuja kwa prison. Prison unacheki venye ni upuzi.
Iko bie.
Acha nilete pale Lang'ata.
Iko sawa.
Lang'ata women. Sasa ya wanaume sasa.
Analeta kamiti maximum.
Kamiti.
Kila mtu ako na miti yake.
Unajua hata venye ndo mtu aende prison awa handcuff wa mama like wanaona ni harmless hivyo.
Kamiti.
But sasa hata wewe si unaelewa wanaume.
Zin unacheki? So, unacheki si mdemo kawaida. Unacheki hao mademo wanafanya hizo ni ma prostitutes and all that. So, wanatolewa, yani badala ya kungoja kwa street ungoje msaa kuja akupate. So leo tunapeleka biz kamiti.
As in kuja wana madem tu
Lakini unajua sasa
Ma sex workers hivyo jaza.
sex worker
wewe umeongelea prostitute na sisi tunaongelea wamama wenye wako kutu, unaona? Prostitutes like anapatanga. Sasa hata kuwa na interest ya kuenda, unaona?
Sasa mimi nasema wanaume ndo wako jela sasa.
wanaume wapatangi sasa.
So ni wamama tunaleta.
Lakini sasa prostitute alienda juu ya biashara. Yeye kuenda kutoa tu.
So huyu mmoja anapatiwa sasa wanaume wake wa saba kwa room sasa moja.
Ni mbaya. Ni mbaya.
So imagine sasa umepatiwa sasa wanaume sasa patiwa Waluya wa saba.
Wamepelekwa watu wachache walime shamba eka moja kama
Jamaa sasa aliingia hapo bana juu alibakana.
Bana.
Sasa kuna hasira na ingi na hii ngono kwanza.
Hawezi jua.
Hii ndio ilinileta hapa ndani.
Hii ndo nilileta afadhali.
Kuja hapa.
Alafu ikue mwenye aliletwa maybe alifanya makosa ingine pia yeye akaletwa jela.
Kuja hapa.
So akapatana akasema wewe ndo ulinireport, basi tutapatana.
Akaletwa tena. Hiyo ni mbaya.
Ni mimi na wewe nimekumark.
Hiyo ni mbaya.
Aya, sasa sex worker ndiye aliripotiana.
Mwenye aliripotiana akafanya makosa tena akaingia jela. Na jela inapelekwa ni hiyo yake, ndio hiyo sasa.
Hiyo ni hiyo tena. Hiyo ni hatari. Hiyo ni mbaya.
By the way, on a serious, by the way, shit wasee udedi tu uko ndani.
Wadidi aje?
So wanauana.
Ola.
Imagine sasa kwa wanaume, msali kunini amekuja sasa amekupata kamiti.
Msalikuseti.
Huyu jamaa mwenye amekufanya life yako imekuwa hivi hivi miserable. Alafu jamaa ndiye amekam sasa pia wase wanakutana hapo ndani.
But si jela huyu tonga correctional facility.
Kuna correctional lakini sasa ni mbaya.
Hakuna kusameana.
Unaenda kukorektiwa, unakorektiwa.
Na ukidedi ukiwa huko ndani hata hakuna like hata mambo tu ina hata watu hawezi jua.
Hakunanga kesi ama nini.
Hata watu wasiojuangi.
Ni kaa ni kitu normal, ufai kuingilia kwa vita ya watu wawili.
Wacha mchezo.
Hiyo shit ni crazy basi.
Crazy.
Sasa huko basi.
Lakini sidhani ka Kenya iko.
Walai. Lazima iko.
Kenya kwanza, Kenya unajua Kenya inakaa mbaya. As in Kenya kwanza unajua majela zinakuanga zimejaa so penye watu ni wengi kuna kuanga na siasa mingi mbaya.
Bas, walai. Ukifikiria hiyo scene manze, walai sare tu cry maki ya Mungu.
Wala si ndio?
Alafu ukumbuke makabeji unakula huko.
Na chakula tena si decent. Wanasema kuna manyama, pilau, lakini sasa
Usikii kuna country yenye wanapikiwa fiti?
Jela?
Vibaya sana.
Hiyo ni country gani?
Sijui ni wapi majuu.
Huko majuu tu, mi nishaiona hiyo shit.
Wala. Sasa si baada ya kuteseka Kenya bana.
Uende ufanye makosa huko.
Unaenda una commit.
Tafuta visa enda.
Lakini utarudishwa.
Lakini si watakunini, watakurudisha kwa country yako.
Lakini ukiweza kata nini passport, ukuwe member wa hiyo country.
Oh.
Hapo sasa unaweza tulia.
Wanakutreat kama mtu wao.
Lakini utapata majusa unajua kuna mageng bana jako na tatu sijui ya nini hapa hivi.
Ukiwa na citizenship yao. Ya snake hapa.
Ndio sasa.
Wako na gang ya streets.
Cobra Kai.
Hiyo shit ni ngori heri Kenya. Kenya unakutana na wasa mtaa.
Ndio hiyo sasa.
By the way, hood ya majuu ni mbaya.
Ai, udia majuu ni mbaya.
Wasoko na mchuma tu bana.
Sana kumada na bairo.
Ay, ay.
Azinizo ndo masila, hiyo ni ufala. Kijiko tu jamaa ameficha. Sasa masaa ya vita anachoma kijiko yake.
Alafu
Kenya tu wanasanya vijiti jembe.
Na mavijiti.
Walai.
Wacha toketa kwa majela jela. Bana sasa Jane, mimi niko na issue na nyinyi bana madem.
Kuna issue mingi na mademu.
Bana.
Daily manze. Tena hadi sasa hadi friendzone mnaangalia sura sahi.
Sasa hata kama huwezi nipenda kama rafiki jameni.
As a friend bana.
As in, sasa mimi nimesema wacha tu nikuwe rafiki basi. But bado usinipe.
Usinipe. Mimi nataka nikuwe best yako tu.
Besti yangu tu.
Hiyo tu.
Na kuletea vibe. Funny, mimi ni mfani.
Nipige story.
Tena unaangalia sura sahi hadi friendzone.
Wanakuambia wewe, huwezi fit kwa hii nini.
Wa super bana, is that fair?
Lakini mbona mwanaume utake kuwa best yake?
As in, ni mbaya hiyo design.
Ah, hiyo hapana. Hiyo ni weak.
Abato mbona angalia sura na ni ubeshte?
Lakini si hata nyinyi mnaangalia sura ndo mko wa best.
Nani?
Wengine.
Boy anaangalia sura ya dem ndo dem kwa beshte yake.
Lazima ukuwe na pen.
Hakuna.
Kitu kaa hiyo.
Hapana, hapana. Hiyo haijafanyika.
Kwani kuna mambo yenye wanataka madem sasa wako mabeshte zao?
Wewe kwanza ni Walkman. Wewe ni msemo mwenye ni smart sana. Kama mimi niko na mabeshte madem, but sasa lazima wakuwe wasikuwe warembo. Lazima wakuwe sura mbaya.
Ndio ukicheki hivi unaona huwezi chapa.
Ndo
Kuna hiyo
Either way
ndo huwezi wapenda.
sitaki.
sitachapa.
Alafu sasa kuna hii wasichana sura mbaya wako na vibe.
Walai.
Siku zote.
Anaweza kuwa sura mbaya lakini ako na furr.
Na wako na frrrr.
Ndio hiyo.
Ndio fura tu hapo imekauka.
Hapo ka ugonjwa.
Guy.
Bana jo. Lakini msee ambia msee mnaangalia sura hadi friendzone. Hiyo unaingiza msee depression.
Walai.
Na unajua ka Gen Z bana, sisi si kwa wa kitambo.
Lakini kwani friendship inafaa ianze sasa? Manze pasi sasa wewe ni best yangu sasa. From leo.
Kutoka saa hii.
Kutoka saa hii. As in, na feel ni kama friendship ni different na relationship. Relationship ndo naweza sema sasa tuko kwa hii shit tumeanza. Lakini friendship inakuanga tu bana nyu goteana, nyu sijui piga story, nyu fanya nini, but hakuna hii part ya sasa wewe ni best yangu sasa from saa hii.
Ila kaufala.
Inakaubala.
Inakaa ujinga lakini inakaa ujinga.
Ati mnaambiana sasa kutoka saa hii wewe ni best yangu sasa.
Wewe ni rafiki yangu.
But sasa hiyo shit kwa wanaume hakuna hiyo, but sasa kwa madem ndio kuna kuja na hii part ya sasa from leo sasa mimi ni best yako tu sasa.
Ai, madem lakini wako na wivu. Unacheki hiyo part?
Unaona?
Sasa
Lakini kuna wenye hawezi taka ukuwe na marafiki wa cute.
si anajua super mbona sasa?
Ndio ikuwe kitu kama wanaku.
Lakini pasi bana, life iko balance taki ya Mungu. Ushaona madem wenye ni wa super, alafu huyo best yake.
Hiyo mmoja.
Hey.
Hey, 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 hey.
Ameuma tu huko nje, yeye ajali. Straight outer. Kuna baadhi ya dem ameuma nje, ameuma nje bana.
Ati yeye ndo yako, yeye ndo yako.
Walai. But sasa huyu ndo best friend ya mwenye
Ya
Ya wote.
ako on.
ule peng.
The ubaga hata mrembo lazima u go through.
Alafu most
Usura bado block kwanza. Lazima nianze na huyu ni mbambe kwanza. Afsa mbogi nti sasa.
Nendo usema hatutaki story yako.
Ndio hiyo, hatutaki story yako.
Hatutaki story yako. Wewe na nani wewe sura mbaya dok wewe.
Ah, usijam. Usijam. Sasa tumepata vile tunafanya mzee. Tunabamba kwanza huyo
Sura mbaya.
Na ule mwenye ako chini.
sura mbaya.
Nako kumbamba sasa anaweza kudedi sasa. Iko sasa ndio boys wake sasa.
Wewe ndio boys wake. Alafu anaambia kwa wengine hatutaki story yako.
Anaribu.
Hatutaki story wewe. Na huyu sura mbaya ndio sasa kwa ile girl group.
Ndio ile.
Lakini si unaweza kubali long game.
Yeye ndio bondi hapo, eh?
Unaweza kubali hapo long game.
Long game.
Na bora nimeingia kwa hiyo sako.
Yaani
We jua kwanza ukidishia sura mbaya kwanza analeta constitution hivi anawafungulia. Sasa tulianza hivi, alinyonya masikio, akanilambalamba nini. Wewe acha mchezo.
Akanilambalamba wapi?
Hapo ndio leo utabatikia. Sasa uko na game na sasa hii game yako sasa akuja acknowledge.
As in like before game akuonyeshe ndio ujue sasa mistakes kenye wengine walifanya ndio usifanye.
Ndio usifanye, si ndio? Unashika mzee?
Nishika shit.
But nilikuwa nasema unacheki mademu ako na wivu in that msichana mrembo hataki mabeshte warembo. Si ni kweli je?
Walai.
Si ndio sasa fanya aje, ni kama
Ndo hadi huyu best friend wake ako nje.
Ma best friend.
ndio hiyo sasa like wasione kuna warembo wengine kuliko yeye, unaona?
But wosi ako na wivu bana.
Anaficha white yake.
Walai, hizi hang out sasa na mademo nyoko on pia.
Sasa si ndio tu, ndio maana wivu hivyo.
Ule sasa akiangalia dem amemshinda na click.
But in most cases ude mwenye anakonga na huyo best friend nini? Mwenye yuko azi ni doku. Kuna like kuna kitu about udem, as in udem ni kama ako on mbaya. Hata as a person tu.
Walai. Na make sense hiyo.
Juu sasa wewe huwezi judge msee venye anakaa ama nini. Wewe uko on hadi best friend wako kwanza ako nje, but bado tu mko pamoja, as in mko ako on.
So nani ndo ako on, mwenye ako nje ama mwenye ni mrembo?
Mwenye ni mrembo.
Ako na mwenye ni mrembo ako na wivu.
Je, ana accommodate? Ana wivu.
We Jin, hebu mwambie ndo msichana mrembo achukue mabeshte sura mbaya. Si anajua kitu anafanya?
Ndio hiyo sasa.
Anajua nini anafanya nini?
Na anafanya nini, hebu mwambie.
For example, venye mi ningeona ni amechoose wao ndo wale marafiki zake warembo like wasiwakujie hivyo. Like wakuwe part of the gang hivyo.
Si ndio? The gang, si ndio? Alafu boys wakicheki hii mbogi wana identify huyu ni mrembo. Ni kama as in, anatumia wengine sura mbaya.
Oh. Na ni smart aje.
So siku hakuna smart bana, wewe unatumia watoto wenyewe vibaya.
Pasi ni smart.
Kwa dem mrembo, kwa dem sura mbaya.
As in, I we imagine we ni Morio, si ndio? So wewe unajua level yako ya kukua, as in uko on ni inafika hapa. So unatafuta huyu jamaa mwenye hayuko on. Ndio sasa wewe ndo una shine.
Oh.
Hiyo ni kukuwa na ufala ba.
Light at the end of the tunnel.
Wewe ndo una shine. Wewe ndo una shine.
Wewe ndo unashine huko mwisho.
As in, mimi sasa
Wewe ndio
Bana.
nikitokea na best yangu mwenye yeye.
light kwa tunnel.
Beshte yako ndo tunnel. Leta giza alafu ndo una
Wewe ndo una shine sasa.
hiyo ni ufala manze.
Unacheki.
Haifai hivyo.
So super wako na option. Huyu jamaa ama huyu sasa. Ataku, wewe ni better.
Lakini bana, unacheki na nguli ya super. Mi by then nilikuwa najua beshte yangu mdema alikuwa anafanya hivyo. Anasema tu maboys wakiwa notice au masura mbaya hakuna penye watu wanaonana. Hiyo ni shauri yao.
Waletu kwa form.
Walai.
Ile tu kwa form. As in boys tu akitokea tuna boys akon. Sasa inaanzia kwanza mrembo. Nika sasa kisha dishi huyo boy sasa, alafu sasa inakuwa sasa nyinyi masura mbaya.
Mkuje pia mjaribu mpenye.
Pia nyinyi mkuje mnini.
Walai.
So as in hiyo ni upuzi manze.
Nimekupata hapo.
Na ngole wa super naona kuchapia super huko na wivu mbaya.
Lakini hivyo super by the way ni mbaya. Ni mbaya.
Bana. Amaje Jane, sinyi mnakuwa na wivu mbaya? Unajua boys hawezi kuwa na wivu.
Mbona usikuwe na?
Boys.
Kuna maboy wako na wivu, unashangaa ulipewa wivu aje?
Huo ni boy kweli ama ni mokoro? Sio ni akali toto.
Ako tu na wivu bana.
Anakuwa na wivu sasa ya nini?
Sijui bana, bana Ushaona tu msee mwenyewe haizi furahi wewe una elevate.
Kuna wasa negative walai. Najua wase.
As in bana, mimi ni morio wako bana.
Ah, hiyo ni ufala.
Nimeanza kupata kichele, si ufurahi.
Sasa natafutanga ma excuse back to back.
Back to back.
Sahii hati uko umekaa hivi umemea ndevu. Unasikia hata ndevu sijui kunyoa ni expensive.
Ndio hiyo sasa.
Akosangi kitu ya kusema.
Akosangi kitu ya kusema.
Unacheki gasa wa negative. Hadi sasa kitu mbaya about wewe bado wanaikataa.
Wanaikataa sasa.
Wanaikataa.
Ukisikia ati Rayo siku hizi anakuanga mwizi. Mwizi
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 mgani?
mgani? Si tumeona wezi.
mgani?
Tumeona watu wanaiba, achana na Rayo. Abadha sasa ni wa negative maumbu wao. Ati Rayo sijui alifanya fanya nini, ati anakula na sana. Ah, wapi?
Wapi?
Si tumeona. Kwa nini wa kwanza? Tena ameanza juzi.
Si tulikuwa.
Si tulikuwa
Si ndo tulianzisha.
Si tulizaliwa before.
Si ndo tulianzisha.
Sisi ndo tulianzisha hii shit.
sasa kama sasa hii nini aje nini sasa jin. Ingekuwa sasa mimi ni vajo. Vajo wapi? Si tumeona mavajo. Wengine waliza mpaka Yesu. Wewe unatuambia nini wewe? Wasa negative na wasa negative wanaweza kulia hata nini bana, wasa ni maumbwa.
Watakulia hata karia.
Miliza Yesu, umesikia hiyo?
Lakini leo uko on.
Mimi ni smart nimekubamba.
Leo na uko on. Leo na uko on ndugu yangu.
Wala. Sasa si leo bana mni ui.
Leo nani conversation tu twende sana.
La, ndio. Sasa bana alafu venye Gen Z na minene.
Millennial.
Unacheki kile kitu ya mgema akisifiwa temple ilifanya aje?
Ndio. Ndio hiyo sasa. Ushaikuwa na hiyo attack ya
Umetia maji. Hata hatujamaliza 1 minute kusema uko on. Ushaharibu.
Mshauriano.
hiyo content ya ati sasa wewe ni mcute kwa barabara, then dem akusalimie peng. Mambo poa. Hiyo kwa sauti ile yenye imeharibia.
I see ndo deep voice sasa.
Umeona? Kuna kale ka kitu ulisema yenye imeharibia kwa hiyo kitu kabisa.
Oh, sasa kakushema hivi.
Ndio hiyo sasa.
I see uta but mimi ni mcute.
Kuna mademu wanasalimia maboy kwa rodi.
Ndio.
Kuna boy kuna dem anaweza approach boy.
Ama unataka nikupe hiyo barabara
Walai, so unaweza approach boy.
Tukae tu hapo.
Mnasema nini nini?
Wako.
Walai.
Wewe unaweza approach boy?
Kumapproach zi, but kumsalimia mimi nasema kumsalimia.
So unamchapia ni aje? As in unadai huyu boy sasa unaenda unamgotea.
Ndio
Ni stranger.
Si mimi, but wengine wanafanya hivyo.
Walai.
wewe uwezi.
Mimi siwezi.
Wewe uko na ego.
Dem bana, dem akikuja tu akupata umetulia pasi bana, alafu anakuambia bana, nimekucheki bana, uko on.
Mimi niko na ego.
Chana mimi bana. Wewe umetumwa. Msichana unakuja nisalamia kama nani? Wewe bana usinigotee bana. Wewe kwani umetumwa?
Kama hiyo ya ati
Usisalimie kana salamu yako.
unakuja kunisalimia direct na kikale, kwani nakaaje?
Ati amekuja sasa ati mayamune.
Ashajua. Kwani?
Anakupiga ka kiluya hapo.
Kwani sijafunga mdomo? Hapana. Ndo mse
Umejuaje mimi ni wa kwenu?
Ati nimeona tu meno. Una smile sana. Lakini watu wengine yo.
But hiyo ni fiti.
Hakuna fiti.
Imagine msetu, tuseme unapigwa. Angalia na angalia negative. So sasa uta notice bana, huyu jamani wa kwetu haki ya Mungu msimpige.
Lakini ndo upigwe pia na wasee, wewe kwani unakaaje? Ati ni wa kwetu.
Kwani unaweza pigwa ukiwa na sura mbaya ndugu yangu?
Sisi kwani sura hizi sura zetu tuna go through a lot wewe.
Azima so. Zini, wewe hujafanya makosa. Sasa azima umetokea tu, wewe ni sura mbaya, si ndio?
Lakini sura inasema
Umetokea tu. So the fact that umetokea sasa umeona, hii sura mbaya inaenda wapi?
Unaweza chapwa.
Wanakuita.
Kuja hapa.
Kuja hapa ndugu yangu.
ati juu ya sura mnanipea simiti nibebe.
Uko na sura mbaya je wewe.
Azini kuna sura unaangalia hivi na karibia siku. Ona kaja cha ufala wewe.
Ndio hiyo.
Hadi mazu.
Ati mbona unakaa vile unataka sasa?
Mbona unakaa hivyo?
Mbona? Ati juu ya sura yangu unaniambia nibebe simiti. Kwani nakaaje lakini?
Awe bana,
Kwani nakaaje?
Ni ile vako ya ocha ya.
Hapana. Mbebe simiti
Ni ile vako ya ocha ya nini sasa ya masherehe. Unapata huyo mwenye anatuma jikoni ama anafanya fanya vitu hayuko nini. Hata huyo bibi mwenye anaenda kufanya kazi. Kuna kwa no shit. Kuna sasa wenye atakuja wakae kwa tent.
Alafu sasa kuna mwenye atakuja apige leso aende kazi.
Kazi inagawanywa na sura ya bibi yako. Umeocha sasa.
Ocha sasa.
Wewe demu yako sura mbaya, matumbo.
Ama kiburi. Ama kiburi.
Kiburi.
Unapelekwa ile state ya huko.
Kuna walimu wa primary wako na kiburi.
Masherehe tu sasa mwalimu. Tena hataki muite jina yake.
Mwalimu
Mwalimu.
Ah, wewe kwenda bana.
ama mheshimiwa habari.
Nilifunza huyu.
Unafunza ECD?
Nilifunza huyu.
Na alikufunza ECD.
Hapana. Bana.
Hata labda hakukufunza lakini mlikuwa tu shule moja.
Ati mimi nilikubeba ukiwa mdogo, tu umekuwa mkubwa aje? Ni hiyo sasa.
Sasa hiyo kwanza kitu inanikasirishanga sana.
Ndio hiyo.
Ati nilikubeba ukiwa mdogo.
Ati
Nilikubeba kwa mdogo, hiyo inanisaidia aje?
sasa ulinibeba, uniweke chini basi, niweke chini.
Mimi nilikwambia unibebe. Niweke chini, acha mchezo wewe. Ati tulikupanguza makamasi, wewe na nani?
Mungewacha.
Makamasi ni yako ama yangu?
Mungewacha. Aya, hiyo kitu nakasirishanga bwana.
Mungewacha.
Na hiyo kwanza ufanyikanga ocha sana, msana kuomba do hivi ati nisaidie kwa kachwani.
Ungeacha. Ati nani wewe ndo nimekubeba juzi ukiwa mdogo.
Bana ati nilikubeba sasa usinipe hata pesa ya nini wewe?
Niweke chini mjinga.
Cha mchezo.
Ati nilikubeba ukiwa mdogo.
Nikupanguza makamasi.
Lakini walimu wa primary wakiingia kwa sherehe, wako na nini, wanaji.
Wajiona wako sawa. Hao ndo wenye sherehe.
Au ndo kusema sasa.
Hao ndo kusema sasa.
By the way, ma big names mingi by the way pale Ocha inakuanga tu ya walimu, na walimu ni wa primary ski.
Walimu.
Ni wa primary.
Actually nikijaribu kufikiria tu ma big names, unasikia mwalimu sijui nani, as in hiyo ndo jina. Wasa hata wanajua.
Walimu ndo wanasema ocha by the way.
Wanasemanga pale ni kwa mwalimu Julius.
Hapo ndo kwa mwalimu Julius.
Kwa Mwalimu Julius.
Na wamejaa ma Julius.
Julius. As in, mwalimu Julius.
But ocha sana kwanga na ufala. Ocha ndo kuna classism by the way. Juu sasa unachekingi hata kwa sherehe unacheki daktari tu ashaekwa sijui wapi.
But si haiko huko mzee, si anasaidia.
But either way.
Unataka uwekwe huko na uwe ni nini?
Ai, si mimi sasa nimeleta demu yangu sura mbaya naosha nakata matumbo huko jikoni. Msini underrate bana.
Alafu unachota maji hapa.
Mimi nachota maji ama nafanya fanya kitu hivi ama na entertain.
Pia una control.
Yeye ndo hapo secretary kwa reception.
Kwa reception, Asha.
Asha, karibu.
Karibu. Daktari tukae hapa mbele.
Lakini maasha wanafaa kuwa on bana.
Si ndio?
We imagine tu Asha bana ametokea bana kwa sura ngumu bana. Amejam tu. Alafu okay, kuna wase wenyewe aje jam. But sasa facial yake penye imerest.
Asha jam tu.
Ashajam.
Already.
Unacheki hii sura yake tu venye iko. Unacheki akikuwa normal hivi. Amejam, as in hiyo wrinkles hadi zime. As in hii ndo rest face yangu.
Amejaa ngori.
Hivyo amejaa ngori.
Amejaa gori already na hata hajajam sasa. Hivyo ndo sura yake inakuanga tu.
Yeye ni kujaa tu ngori bado hajakasirika.
Bado hajakasirika. Hiyo tu ni kujaa ngori. Ay, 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 ay.
Walai. Imagine sasa ati msekana ni ule jamaa Mbavu Destroyer.
Hiyo ndo sura yake tu.
Hiyo ndo sura yake tu, alafu sasa huyo ndo Asha.
Aya, itasumbua. Tumejaa ngori.
Keti.
Ngori.
Tuchange pesa chini ufala.
Na unataka uingie kwa sherehe ufurahi. Hakuna, itasumbua.
Itasumbua.
Na kwanza ikuwe ni huko umeinvitiwa.
Itasumbua.
Sasa unakaa tu na uoga.
Bana,
Anytime tunasikia kucha hapa.
So we kumaanisha hata wewe una nini, una get crush masherehe.
Kuja.
Si hujakuwa invited.
Kwa zingine.
Ba.
We kwani sherehe ya Ocha unaitwangwa?
Ai, si ndio?
Tokea.
Mnatokea.
Ukiona tu tent hivi. Kiroma. Jana mbogi kaa saa 7 hivi.
Tokea na tena huko upati kijiko, sasa tokea na yako.
Siaka.
Siaka, siaka, siaka.
Tokea na nini?
Sasa ni wafunze kitu. Hii ni ya Rayo sasa. Jin, hii utaleta utasema kan correct ama wrong, si ndio? Rayo, bana, bro to bro.
Bro to bro.
Bro to bro.
Ndugu kwa ndugu.
Bana. Usiai funza dem kitu hutaki.
Usifunze.
Usifunze dem kitu, usimuexpose yani in short.
Nataka unipatie example.
Aya, acha nirudi tena bro to bro.
Bro to bro.
Usiwahi pea dem wako exposure fulani. Hii exposure unampea atakuwa even worse. Wejua, for example, unaweza kuwa umeshika jini msichana mfiti. Umfunze labda clubbing na nightlife.
Hiyo tu peke yake, clubbing, nightlife.
Na nightlife. Hiyo ni exposure umempea.
Wejua atakuwa worse kushinda hapo, as in ataenda sasa mpaka zingine sasa sio unaenda
Atakuwa anaenda zaidi kukuliko.
Enye hawa huko.
Sio unaenda na yeye.
na yeye. Uona mkola ama unampata huko sasa.
Bana, I thought tulikuwa kimoja.
Employee of the month.
Employee of the month. Ay, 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 ay.
Unasikia? Aya, kuna video fulani ilikuwa ina trend. Sasa dem amekuja klabu, but amekuja na new catch, so anajaribu kucheza low. But pale bana ma hype man, ma MC wanamjua.
Ay, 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 ay.
Sasa MC amepiga kwanza shout out to Miss V.
Hey, so, hey, hey.
Kumbe unakaa na celeb.
Why are you not dancing today? As
Eh.
Wacha ufala.
in, ameharibu.
Hey, ile ni kuchafua picha. So ni ukacha na cheki fuck manze.
Eh, umeniharibia.
Aya, we imagine unaingia kwa klabu, alafu mawaiter ama wale nini wanamgotea
Bana. Ah, bana. Na jina yake.
jina yake.
Ah, itasumbua.
Ah, welcome, welcome, umekuja.
Itasumbua.
Bana, itasumbua.
Itasumbua.
Wewe unajulikana aje? Unless maybe ni msanii.
Unless akuwe msanii.
Unless akuwa msanii.
Walai.
Alafu shida ni huwezi jua anajulikana juu ya kazi gani.
Kuna hiyo part bado.
Na juu ni klabu iwezi kuwa positive sana.
Haiwezi kuwa positive.
Juu kwani we klabu una, we ni wendo waiter nini?
But kuna mademu kwa serious bana na wanafanya tu kwa club ski.
Huwezi jua wewe ndio unatokanga na watu.
Ah, hiyo sina ngori. Unacheki hata ukikuwa na mdemu ukimapproach itakuwa mimi nafanya kazi ka waiter. But sasa huyu nimekusuka huku nje nimekuchapia tunde tujibambe base fulani. Hey, ati ni aje jini, ni aje jini. Leo pia umekaa, sijui nini, ah, itasumbua. Ama amemletea zile macandles hivi na zile unajua kale ka board fulani wameandika hapo jini bana. Wewe ni msupa wangu kweli.
Ama kuna sasa ile ya waiter anajuanga hadi unakunywanga nini.
Ndio hiyo sasa.
Kama kawa.
Kama kawaida ya kawaida, si ndio?
Ya kawaida. Ya kawaida.
Na ule msipo wako sasa.
Ah ah, wewe si msupa wako.
Ya kawaida. Hey, bana,
Kuna tabia zingine ukicheki hivi.
Alafu waiter ikue amezoea umekuja na watu different.
Wapi ule nani?
Itasumbua. Na ule wa juzi?
But kuna waiter wakora sasa. Anaweza kuwa analetanga wase wapi tu, lakini huyo waiter anasafisha hata nikata
Anasafisha.
Anacheza low key.
hajaiona huyo dem.
Hajawahi.
Ulisema leo mume.
Yes madam.
Lakini mimi na uko smart. In between tu hiyo ndajua kuna kitu. Yo salamu salamu nini nini.
Unaweza
Ai, lazima ukuwe awake bana.
Walai.
Lazima uko on.
Lazima uko msharp, si ndio?
Lazima uko msharp.
Ukikuwa fala utalia na kusaga meno.
Ni ile kitu fulani ya ati sasa unashangaa msupa wako ati ana cheat ama ameenda akacheat. Wewe unashangaa nini?
Walai.
Wewe unashangaa nini hukuona?
Si lakini lazima hii kitu inashtua bana. As in, hey, umenicheat.
Wewe unashangaa nini ndugu yangu?
Si umenicheat bana, as in how?
Hakuna. Kulikuwa na hizo micro cheatings na wewe ulikuruhusu. As in wewe uliona.
Wewe ulikuwa wapi? Wewe ulikuwa wapi ndo ni cheat?
Wewe uliona tu hizo ma red flags na huku call out.
Nilikuwa lakini sasa hizi unajua ukikuwa in love red inageuka green by force.
Lakini
Hakuna. Wase tu wako na akili.
Oh, Unadhani mimi nikikuwa in love sasa unaweza ni advice na nisikie mimi? Uwezi.
Nacheki hadi venye una reply saizi uko in love.
Uwezi ati unanichapia ati udem sijui anakwanga mbaya ati anapeana. Si anapeana lakini pia mimi ananipea. Nini hiyo inakudanganya ati anapeana mimi sijui anapeana?
Ati anakugonga bora ananigonga pia.
Wewe unakubali as long as anapenda mi bora nipee.
Bana. As in, wewe ukikuja kumstaki ati amepeana, nini hiyo inakufanya mimi sijui?
Nini inakufanya usije?
Ati
Mimi najua pia anapeana, lakini ananipea na ananipea vizuri.
najua anapeana.
Usini advice unaniharibia ndoa.
Hakuna bana, hakuna.
Lakini siku hizi ni mbaya. Siku hizi bana mpaka maalbino si loyal.
Walai, kila msee ana nini tu.
Ai, ni mbaya. Kuna jamaa aligongewa albino ba.
Lakini msicheke hiyo.
Azi. Hapana, hapana.
Msicheke hiyo. Unaona hiyo?
Zi.
Hiyo ni serious.
Azin, hapana. Unagongewa hiyo shit tu boys alikuwa na trauma. Unajua kitu ilikuwa inamkasirisha mbaya.
Nampea joto. Ana turn pink.
Sasa imagine.
Asikia tunaweza mtibu na kebo ageuke pink mzee. As in ni mbaya, ni litmus. Asipogeuka pink bado.
Lakini unafikiria sana.
Lakini unacheki, as in unajua albino si ati wako nini. Si ati ni walemavu ama nini. Ni melanin tu.
Ni melanin tu.
Sicheke.
Ni melanin. So the fact that sasa umse bana nikaa amependa albino mbaya.
Alafu amemkugongea.
Alafu albino bana amemcheza.
Si ni kama ile kitu fulani ya kugongea watu kienyo ama like umegongea bana. Sasa mmenigongea.
Kenya unajua Kenya ina make sense. Unajua albino as in from a distance kila mse anajua huyu anakonga demu ule mse.
Anakuanga na huyu.
Oh, ehe.
Sasa msanduthi anakwambia bana albino wako bana amepitishwa.
Azini kila mtu anamjua.
Bana.
Nyie understand hata mimi niko na albino kwa nini? Alafu sasa all of a sudden tena wamenigongea tena.
Ndio wamegongea.
Ai, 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 ai.
Hapo nitalala kwa sakafu tu sasa.
Si ndio? Hapo
Mbona ulale kwa sakafu?
Nisikie baridi. Unajua joto niko na.
Hiyo ndo changamoto sasa unapunguza.
Changamoto jiko na mchanga hapa.
Jin ni wise. Wewe Jin, ukipata boys wako sasa amekucheat utafanya nini? Reaction tu.
Ukiwa kindem, wakiwa tu in the action. Umeingia hivi
Eh.
Utafanyaje?
Asina muangalie tuna tu za ni hizo sasa, acha hizo. Sawa.
Alafu sasa uende upene.
Wezi nini?
Lakini umefikiria hiyo.
Revenge hivi.
Umefikiria hiyo.
Ah, sasa nimefikiria but venye itakuwa but hivyo like venye ameni unajua ametoka kuniumiza.
Wala.
So siwezi enda like nifanye vitu ingine.
Oh.
Sasa umeumizwa wapi hiyo masaa?
Siro, kwani unaumizwa wapi? Ukiheartbreak unaumizwa wapi?
Mwanaume unasema unapatana na heartbreak ndugu yangu.
As in mimi mara ya mwisho nikisema nimeumia bana ni kitambo ati sasa nimeenda sikuumia kawaida, hii nimeumia roho. Aya aya. Hii bado hii. Hii bado.
Hadi kwa grao mwanaume usema tumeumia. Niko sawa.
I'm hurt.
Niko sawa.
Niko on.
Mimi nikipata dema nadishiwa bana. Tunaweza ingia ka threesome hata sasa na hasira. Unadishiwa aje bana? Unajua bado kupata mse wako na wako on the act, hiyo ni traumatic.
Wala ni traumatic.
Hiyo lazima tu ikuhit.
Lakini nategemea ni nani. Labda pia ni malaya. Mko on. Sasa wacha ni cha, sasa ni wajoin.
Ticha.
Tisha cheki ukija. Na ndio alikuwa anasema ati anaweza kuwa majo. Na hii akili kweli. Sasa kuna hii nini fulani, unajua insomnia? Kuna shit nilisoma. Unajua nini ina cause insomnia? Unajua insomnia Jin? Acha mchezo. Insomnia ni condition msee aulali. Aulali ama ulali fiti.
Oh.
Inaweza kuona una nini labda una do.
Na ustress kitu kaa hiyo.
Inakonga na vitu mob. But sasa kulikuwa na msee alikuwa anasema, wewe labda unadhani ni insomnia, kumbe uko na nyota ya kukuwa watchman.
Walai.
Mungu tu amekuchagulia career, lakini wewe
Mother Nature amesema hii ni kazi yako.
bana, Mother Nature ashakupea, wewe unataka kujikaza.
Walai.
Na wewe ni bawabu.
Ndio.
Babu.
Watchman.
Lakini kwa watchman ni crazy. Watu wanafaa wapewe respect bana.
Bana.
Walai. Ona.
Kutulia tu siku kuchunga mtu wewe si rahisi.
Mtu wenye uoni unachunga tu giza.
Unachunga tu giza. Na lazima ukae rada.
Bana.
Lakini ya watchman ni better bana. Imagine sasa wasi wenyewe wameenda kupigana au makarao. Alafu huko kwa territory seme ya wase wenyewe sasa lazima ukuwe tu on. Umelala tu na nini yako tu.
Hiyo ni usiku sasa.
Hiyo ni usiku.
Hayo ni noma.
Hiyo ni mbaya yake Mungu.
But sasa usiku kuna wenye wanapiganga ka shift.
After kitu.
So kuna wase wanalala.
Kuna
Lazima tu kuna wase wanalala.
So vurugu ikitokea ni kelele bana, unaamsha wale wase kwanza.
wanaenda
Oya, ui, ui.
mnaamsha wote.
Kumekucha.
Code red, code red.
Code red bana, code ni red manze.
Hapana Kiprono, code red, code red.
Ay, lakini mnaweza raundiwa muone moto.
Walai, lazima mko awake bana, mko awake.
Lazima
Inakuanga kuna shift inategemea we chunga kitu ka after 2 hours ama 1 hour hivyo.
but ni crazy juu mse mwenye kama hii shift yake akiblink, yani mnaweza poteza life tu hivyo juu ya
Hivyo tu.
Lakini si mtakuwa bado mko on wote juu hujalala kitambo, umelala tu sahi.
makosa ya mse. Sasa hii ya kulala sasa ndio mbaya.
Usilale sahi.
Juu umekaa tu alafu sasa ndio umelala saa hii.
Ndio unasikia sasa mambo ni mbaya.
Ay, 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 ay.
Heri kuwa unalalalala, lakini ya kulala sahi.
Ya kulala, ay, saa hii ni mbaya. Hujaisikia story ya wasee wanaibiwa ndani ya nyumba? Inakuanga tu na ndo nimelala tu saa hii.
Ndio nimelala tu sahi.
Ndio nimelala tu sahi, sijui ilinichukuaje ya usingizi.
Sijui ilinichukua aje sasa hii hata sasa.
Hata si akuange hata ati analala. Inakuanga ati nilikuwa nimejekele kwa sofa.
Usingizi ikanichukua.
Ikanchukua.
Nilikuwa na watch maybe usingizi ikanichukua. Hiyo ni mbaya.
Ikanchukua bana.
Hiyo utaibiwa, hiyo kukuchukua hiyo.
Usina
Yenyewe itakuchukua ikupeleke mbali.
ni ngori ati mbali. Hizo utaamka bana uko nini bana? Uko kwa mawingu huko juu.
Mbali anaongelea ni Sayuni maybe.
Wala ndio.
Huwezi jua.
Lakini Sayuni ni mbali.
Sasa ndio maana amesema ni mbali.
Wala ndio. But also military and all that bana lazima wape tu respect.
Walai, flowers ya wase ya Mungu.
Also the fact that mpaka kuna sasa wasupo wanafanya hivyo. Hiyo sasa ni noma zaidi.
Wanajitangaje? Ndakumbuka hiyo word. Word fulani ya Ngoso nilikuwa nataka kuwaua nayo.
Oh.
Ikapotea. Ile yenye unaongea kwa akili.
Ikapotea.
Ajui huyu jamaa ajui English.
Ikifika ground ni nonsense.
Inasumbua.
Nimekumbuka pasi. Wanaitwa men and women of valor.
Eish.
Unasikia hiyo?
Ati?
In capital.
Valor.
Valhalla ama Vala?
Valor.
Nimesikizia hata hapo mara mbili.
Valor.
Vala.
Men?
And women of valor.
So
Hao sasa ni hao military.
olai. Ngori. Mi but mi msupa mwenye anafanya hiyo shit mi namtimba.
Walai, unaweza kubali msupa wako kwa karao?
Ah, siwezi.
Mbona ukatae?
As in,
Una respect lakini hapa kwa nyumba ndio
Akikosea kwa nyumba unasikia alipigiwa huko.
hey.
Ataumia.
hapo nje unawataka lakini hapa kwa nyumba huwataki.
Ah, as in unacheki kwa hii life nikaa una deal na kuna categories. Unacheki kama military ni fiti tu akikuwa na mse military tena.
Walai, as in nyi mna
Ewe regular nikidhani amwezi rhyme hivo sana. Munaweza jaribu, yes, but sasa nikidhani perfect suit ni juu nacheki military wakienda wameenda labda hiyo mission kaa 6 months, wewe unafanya nini hii time? As in nikidhani part ya kusettle lazima ujue mse una settle ne
life yake inakaaje?
lazima tu muunderstandiane.
Huwa mko mnaelewana, like elewa situation.
Wewe
Elewa situation yake.
umesettle na air hostess, yeye anapandanga ndege akienda.
Ni ngori
So leo ako Johannesburg, kesho ako sijui wapi.
Ndio hiyo sasa.
bana.
So ako
Huwezi mu approach the same na hawa supu wengine. Uko wapi bana?
Tokea.
Kwani mbona hujafika kwa nyumba sai? Wala ako Cairo bana. Wewe hata hujui Cairo ni wapi.
Sasa wewe ukianza kunini bana, ama kuna hii part ingine ya msupa anaenda majuu. So wewe unakanga ukijua msupa anaenda majuu, maybe shughuli kusoma nini nini. Wase wenye wanakuanga in love wanajifanyanga ati sasa hiyo shit inaweza endelea after ameenda.
Lakini kujifanya.
Ni kujifanya ski. Haiworkingi hivyo. As long as huyu msupa tu ataenda huko ako exposed hivi kiasi, chances are wewe ushampoteza.
Ay, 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 ay. Ameenda.
Unacheki?
Ameenda.
Yeah.
Ameenda. Wanasemanga out of sight, out of sight, out of mind.
Mi kwanza siwezi believe in long distance aki ya Mungu. Haiwezi work.
Long distance uongo.
Uongo.
Je, unasema aje kuhusu long distance?
Iko sawa.
Wewe unasema kama nini?
Unasema inafanya?
Inafanya eh.
Inafanya aje?
Boy anaweza cheat huko nje. Hey. Mbaya.
Long distance no you do.
But nisikupatia ideas. We kama una trust kijana wako iko sawa.
It's good. Unamnene. But on a serious note, unacheki hadi kani marriage hivi unless ka watu hiyo wako involved, but long distance itasumbua kabisa kabisa kabisa.
Maybe kwa watu inasumbuanga mbaya. Bibi yangu anazunguka. Aya, kuna sasa ya kuoa nurse. Yeye anaendanga hiyo shift bado yenye unasema ya usiku.
Sasa wanasemanga nurse ati nurse wako wa nurse.
Nurses for nurses.
Sijui kwa nini though. Sijui kwa ushaisikia hiyo.
Sijaisikia.
Wasemanga dem nurse wacha waone tu watu wausi wenyewe kwa wenyewe.
Sawa. We ni nurse, mi ni nurse. Shift.
So mnanasiana ama?
Unaona?
Mnanasana.
Kuna shift pia. Kuna shift. Unaweza pata mi ni shift ya asubuhi, wewe unaingilia mashift ya jioni. So kupatana ni
Sasa ni msee ameagree atakuwa kwa shift ya usiku.
so unajua huwezi jua kazi pia unapangwa.
So pasi sijui kama unani understand.
Hebu niambie.
So huyu bibi mwenye anaendanga shift ya usiku, yeye anataka kukua kwa usiku juu hataki hata nini mko close na yeye, kitu kaa hiyo.
Mnafanya nini usiku?
Sijui kama unanipata pasi.
Nakushika, nakushika.
Juu ako na option ya manze mi ni nurse yes, but sasa hii part ya usiku itasumbua. Niko na familia nini nini nini.
Ehe. Ehe, ehe, ehe.
So mwenye ameboeka na hii familia, ameboeka na huyu mzee, hata kubali akwe usiku, nitendo nilale na hii gunia.
Mchana.
Hakuna.
Heri nione wagonjwa.
Nitulie na huyu jamani kwa mgonjwa hapa kwa nyumba. Acha ndio nikae na wagonjwa.
Wacha niende.
Na unajua kuna hosi zingine hazina kazi. So sasa wanaweza kuwa wanatekana kwa umecheki kuna mavideo fulani zilikuwa online.
Anastoto.
Achana na stoto. Wewe ni umbwa. Kuna manasi wanalala kwa vitanda za wagonjwa. Azina hakuna kazi, hakuna wagonjwa.
Wametulia tu.
Wametulia. So si mnaweza tekani hapo juu. Na daktari ako na do, si anaweza nikulia huu msupa tu hapo, kwani iko nini?
Walai. Walai. But msipo kupeana atapeana tu.
Niko na madawa.
Na ako na madawa, kondiko tu ana stretch hapa.
Walai, madawa ziko. Hata akipata
Ziko.
Madawa ziko.
ball tutatengeneza.
Ndio hiyo tutatoa.
Tunatoa tena, okay, but watu wasitoe ball bana.
Hiyo umekataa.
Bana. Nitakuwa mtu handsome kama mimi bana.
Sijaribu.
Na wenye saisi ni nadra.
Ngumu kupatikana.
Tumeadimika.
Tumeadimika kama maziwa ya kuku.
Kama maziwa ya kuku, acheni mchezo. Usi.
Lakini leo niko na Kiswahili. Si nimeongea na Mluya mgani of late.
Wala. But sasa
Hii ni effect.
Kiswahili ni kitu fiti.
Ni fiti?
Unacheki jini? Meweza kupiga Kiswahili hadi usikie kizunguzungu.
Saka, bwana.
Ai wewe, hiyo inakula. Hiyo inakula, sio?
Yo ulirias kwanza ukasema hii tanasa.
Kwani ilijotonge Kiswahili?
Itanasa.
Yo umeweka tu.
Hii imekam. Hizi ndo zangu zangu.
Umeweka tu for umesema tu mtu mwenye utapatana naye mwenye ni wa coast. Ukiweza leta mcoast kwa hii pod. Na muona hii sasa chinja huwa.
Na sasa he. Lakini nacheki tumekuwa on sana.
Tumegone.
Nataka sasa bana hii episode 29 tuchinje sasa.
Alright, chinje.
Kanyaga shingo, si ndio? Tukimalizia bana Rayo, unaweza ambiaje mafans hapo hivyo?
Mimi naweza ambia wasee manze, wasee waendelee kukua on kila time. Alafu kuna hii kitu fulani ya kucontrol, unacheki? We kama kuna kitu yenye hauko in control of, isikusumbue.
Wallahi.
Wachana nayo.
Wachana nayo.
Mind your own business.
As in, mi sina control, si God ndiye ana control hiyo shit. So mi sina control, but shit yenye naweza control, hiyo sasa inaitwanga stoicism.
Wallahi. Stoicism, najua hiyo.
We kitu yenye huwezi control bana, achana nayo.
Wachana nayo, si ndio?
We kitu unaweza control, we control hiyo shit. Na wachana msemo fulani by the way, Africans, sijui ni proverbs ama ni nini, but inasemanga a man who tries to shake a baobab tree ends up shaking his own buttocks.
Busema.
What? Huwezi control, huwezi jaribu, hutaweza.
Hey, hey.
Agando ina club.
Nyonga hiyo kitu.
Wewe Jade. Ambia kwa mafans watakucheki bana, ambia kwa kitu.
Nataka niwaambie nini?
Kitu yoyote tuambie wewe ni dancer manze.
Socials yako
Ama socials.
kama unataka kufollow tukaizo.
Oh, si ni TikTok tu pale, Tati Jean.
Waambie na nguvu, sauti haijatoka.
Pale TikTok, Tati Jean.
Tati Jane. Waambie wewe ni dancer, si ndio? Hapo hivyo wakitaka kuona mambo na kiuno kiuno nini nini watafurahia, si ni kweli?
Wakwaya.
Walai. Lakini jina kuona.
Jina cons ndio. Bana, episode 29 tukimalizia manze, kama KC tunakonga high on God. Leo tutakuwa high on maboza, mangoi nini nini, hatuwezi kujudge.
Hatuwezi kujudge.
Lakini kitu ya kwanza God for high on God, si ndio?
God for Walai.
Bana, alafu hiyo venye Rayo amesema, kama wezi kuna vitu iko out of your control, God ndo husaidia, si ndio? So we jaribu penye unaweza, you do your best, let God do the rest, ndio?
Walai. The rest.
Episode 29 kwa heshima Kai
Kai nani?
Havertz.
Katia chama.